Rozi, kumbe uko hapa?
Ndiyo niko hapa. Michael, mbona unaonekana leo una mawazo sana?
Ndiyo, kuna sehemu ilitakiwa niende. Sema sitoweza kwenda kwa sababu najisikia vibaya.
Unaumwa?
Hapana, kuna chai nimekuandalia. Kunywa kwanza ndo uondoke.
Chai tena? Mbona unanitia wasiwasi? Unawezaje kuniandalia chai na hali ya kuwa hali yako iko hivyo?
Ndiyo, ungekunywa kwanza ndo uweze kuondoka. Ni kawaida tu, usijali.
Na hiyo remote mkononi, ina maana unataka kuniambia unaangaliaga TV? Michael, natakiwa niondoke. Acha niwahi.
Rozi, ungekunywa tu kwanza chai kidogo tu ndo uweze kuondoka.
Usijali. Nitakuja kunywa siku nyingine.
Naomba nisaidie stiki ili niweze kukusindikiza basi.
Michael, ungepumzika tu. Acha nitoke.
Ningekusindikiza tu hata hapo nje.
Hapana, nitafika.
Sio poa. Toka jana umetukimbia kabisa.
Hamna, si unajua mjini hapa mihangaiko.
Kweli.
Yaani usipotoka maisha hayaendi.
Kabisa.
Naona leo mvua imetukumbuka eh?
Mungu mwema, mtukumbuka leo. Mvua imeshuka shuka kidogo.
Ni kweli.
Sio mbaya.
Niambie.
Sema nyinyi Simba bwana nyinyi.
Umeanza. Ndio maana mimi jana sijataka kurudi.
Yule Pacome umemuonaje bwana? Sema ukweli, usingate ngate maneno, sema ukweli.
Sasa sisi au nyinyi?
Mimi nimeuliza Pacome. Umeonaje ile goli lake bwana?
Sasa wananiuliza mimi au wewe?
Mimi nilishinda juzi.
Na sisi tumeshinda.
Ngapi?
Kwani si tumeshinda? Shida iko wapi?
Ngapi?
Nilijua. Na ndio maana mimi sikutaka kurudi jana.
Karibu bwana.
Hakuna mtu yote aliyokuja kuniulizia.
Hapana, hakuna.
Utakosa hela wewe.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Shauri yako.
Usifanye hivyo, hali ya hewa leo nataka yenyewe kwenda kugusa kidogo. Si unajua watoto wa Arusha lazima.
Aya, nimekubebea.
Nimebeba kidogo. Nashukuru.
Umeulizika kusikia hivyo, hamna, nitakupa hela kanunue, sawa?
Usifanye hivyo madam, nashukuru.
Haya bwana, mimi niko ndani.
Haya baba.
Haya.
Haya.
KB,
Naam.
mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Hivi unaelewa nini kuhusu vipofu?
Mungu wangu. Umemaanisha nini kuniuliza hiyo maneno?
Hapana, mimi nimekuuliza tu, nataka kujua.
Sasa mimi nitakujibu, lakini nataka uniangalie machoni.
Aya, sawa.
Kipofu ni binadamu kama sisi. Wanaishi kama sisi, wanahisia kama sisi. Shida ya kipofu haoni, lakini mambo mengine na matendo mengine ni kama ya kwetu. Wanahisia kama sisi na wanafanya vitu vingine kama sisi. Lakini tofauti ya kwao na sisi ni kuona tuna hisia. Kipofu pia unaweza kuwa amezaliwa nao au akapata kwa njia ya ajali au akapata kwa matatizo mengine. Lakini pia madam, hapa mtaa pili kuna kipofu ameoa na ana watoto. Vipi kwani?
Hapana, nilikuwa tu nataka kujua KB. Basi sawa. Nashukuru kwa kunijibu. Chakula kiko ndani, ila mimi natoka. KB bwana, poa bwana, asante.
Haya madam.
Haya, poa. Michael, Michael, shida nini?
Naomba nichukue dawa nyumbani.
Subiri Michael, subiri. Michael, kwa nini unakaa mwenyewe na hali yako unajijua hali yako sio sawa? Sasa mfano mimi nisingekuwepo. Unajisikiaje sasa hivi?
Niko sawa.
Kati ya watu walemavu, mimi sikuzaliwa hivi. Nilikwambia kwamba kipindi ambacho natoka nyumbani nilipata ajali. Tulipofika njiani, gari liliharibika, ikatubidi tushuke. Tuliposhuka pale pale palikuwa pana hoteli, nikaenda hotelini. Nilipofika hotelini, wakatokea vibaka. Au vibaka walinipiga sana, wakanipola simu pamoja na hela. Ila katika hali ya kujitetea, mmoja alichukua spray na kunipulizia machoni. Hii hali ndio ilipoanzia pale pale. Nilipotoka hapo nikaenda, ikanibidi niende hospitalini. Nilikuwa naona vizuri tu. Nimefika hospitali, daktari akaniambia nitakuwa sawa baada ya wiki 3. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ndo macho yangu yanazidi kuziba. Lakini aliniambia nitapona.
Pole sana Mike.
Asante. Umeona zile dawa ulizonipa? Nikinywaga ndo naoga najisikia vizuri. Asante sana kwa kunisaidia.
Lakini mimi naamini hakuna kitu kisichotibika. Mimi na imani siku moja utakuwa sawa na utarudi kama zamani. Lakini katika hilo mimi ninachoona hapo ni kumtafuta daktari bingwa na kuzungumza naye. Kila kitu kitakuwa sawa Michael. Pole sana.
Asante.
Sasa hiyo hali huwaga ikikukuta unatumia nini ili uwe sawa?
Napenda kutumia juisi.
Sawa. Nimeona matunda kwenye friji. Sijui naweza nikakutengenezea.
Hapana. Ngoja niagize tu.
Michael, unaagizaje na hali ya kuwa upo peke yako na hauko sawa?
Huwaga napenda kuagiza. Subiri tu niagize. Naomba nisaidie PC ipo hapo. Yaani hapa nikiagiza hapa sasa hivi tu inakuja. Kwa hata usijali. Naomba niandikie oda ya juisi. Niko na mgeni. Zije glasi 2.
Write it down and send it.
Ndio tuma.
Complete.
Hapa dakika moja tu wanatuletea.
Na mimi nataka kuniambia hawatachelewa.
Sasa hivi.
Sasa unawezaje kutumia PC na hali ya kuwa wewe huoni?
Huu mfumo niliuseti kipindi ambacho niko mzima. Kwa hiyo kuna app tu nilidownload. Kwa hiyo hapo ndo nikiagiza vitu huwa vinakuja. Kwa ndo maana nimeamua nitumie kipindi ambacho niko hivi.
Yaani hapo usijali, sasa hivi tu wanaleta. Na nahisi wamefika. Naomba nisaidie stick hiyo hapo, fimbo yangu ili niweze kwenda kuchukua.
Sawa, basi acha
No, nije fimbo yangu ile. Yaani nikachukua.
Wewe pumzika. Acha mimi nikafuate.
Leo atashangaa sana kwa sababu nipo na ugeni mpya leo.
Ngoja tu nikachukue.
Sawa, haina shida.
Karibu Joyce. Michael. Nimekuwekea mrija. Ewa.
Asante.
Haya.
Juisi ya leo nzuri sana. Wameitengeneza vizuri. Au kwa sababu wamekuona wewe nini?
Kweli?
Huenda itakuwa wamejua kabisa kwamba wewe upo. Mimi ile PC yangu naweza nikaiagiza kitu chochote na ikafanya kwa wakati. Kwa sababu application ninayoitumia nimeanza kuitumia muda mrefu sana wakati niko mzima. Kwa hiyo nishaizoea.